So hey, mazee God amefanya tuna breathe. Mafans nawapenda sana. Keep on subscribing, keep on sharing, keep on liking, keep on commenting so that we can at least get justice for Fatma. And I like the way we are moving, the way things are moving on. It's only by the God's grace. Tufike pale 5000 subscribers na God atabless. Tukifika pale 5K at least nitajua tunafanya kitu ya maana because hizi streets nazo hazikai fiti. So venye nilikuwa na washow guys, tunaendelea kufuatilia hii story ya Fatma, na venye tulikuwa tunaendelea kufuatilia hii story ya Fatma, nimekuja hapa hivi na tumekuja na ofisa, tumekuja na huyu kijana anaitwa Hannington. Hannington kijana amesema leo lazima atatuonyesha mali ziko. Director, najua unashangaa leo nimevaa nini, lakini it's only that niliamua kuvaa hii kiatu. Hey, ni mbaya jo. Ni mbaya, lakini nilivaa hii kiatu kwa sababu it was all about tukuje tupate justice for Fatma, na kupata justice for Fatma, what does it mean? Lazima hii shughuli ifanyike na lazima mi nita make sure because everything has to be done. Kila kitu lazima iendelee na everything has to move on and life has to be there. Hey, kuna ndege bana, manyonde zinapita huko juu. Sawa, hizo manyonde zinanibambanga. By the way, unajua hizo nyonde zinaitwanga huko kwetu zinaitwanga njiwa. Njiwa vidudi. Huko vituti na vidudi. Sasa hizo mandege zinaonyeshanga sign of something is going to work na there is a progress. I think God amefanya hizo vitu zimeappear na zikiappear. So tumekuja hapa hivi tunataka tujue huyu boys wetu anatupeleka wapi, so tuliamua kumkalisha hapa hivi. Ukiangalia vizuri ofisa alikuwa amempatia paka nguo direct, unaweza mulika tu. Alikuwa amempatia paka nguo zenye amechange. So the boy is there na lazima tujue hizi mali ziko wapi, na tujui kama ni mali zote because simu kwanza tulikuwa tunaiona iko Ngong na mali penye tumekuja hapa hivi, actually it's just a few meters to Ngong, but we have to know and we have to get justice for our lady. So tutaenda tu direct tuone ofisa, kwa sababu naona ofisa namuona alikuwa ameenda, alikuwa anajaribu kupimia rada, akijaribu kuangalia hii area atuambie what is he thinks. Ofisa akifika, najua anakam ofisa anakam, but kijana yetu ndio huyo hapa hivi venye nilikuwa nawaambia mafans, huyu kijana lazima tujue hizi mali ziko wapi. So venye unaona vizuri kabisa ofisa ndio huyo anakam, ofisa anakam, na vile ofisa anakam hivyo alikuwa anapimia rada ya huyu kijana, alikuwa anapimia rada ya huyu kijana yetu. Ofisa, chukua sauti, chukua sauti, chukua sauti ofisa.
Yeah.
Yes. Ofisa, ulikuwa umeenda wapi bwana?
Nilikuwa nimeenda kuangalia biashara fulani huku kidogo ya kazi. Ndio nimekuja kumwangalia.
Haya.
Habari yako kijana? Uko aje?
Niko fiti, niko fiti.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Umejipanga aje leo?
Leo tu vile tu mi nimeamua tu juu after umenitreat fiti, hadi ukanipatia nguo za kuchange, ukanipatia food na place ya kutulia.
Mm. Mm. Mm.
At least I'll treat msee wako vibaya, like culprit wako vibaya, unaona?
Mm.
So mi nimeamua tu kumake peace, mi nimeamua nikupeleke penye vitu ziko, penye vitu zingine ziko, alafu ka Fatma atakubali, tusameane, alafu hizo vitu zenye zitakuwa hapo utachukua, alafu we zirudi tu, alafu mi hii story nimalize.
Yeah. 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 Mm. Mm. So venye ulikuwa umeniambia unanipeleka penye mali ulipeleka, umeamua unanipeleka saa hizi?
So si ndio nimekuambia mimi nimeamua tu ku make peace, sitaki shida mingi.
Mm.
Mimi kaa tu uko ready basi naweza kupeleka. Si mbali, si mbali na hapa.
Yeah. Mimi niko ready.
Ni chuo tu fulani hapa hivi tunapita.
Yeah.
Hizo mali niliuza huko ndo nikapata pesa kidogo, hizo pesa nikatumia tumia.
Yeah. Oh.
So kama unataka tu nikupeleke mimi niko ready, niko ready.
Uko ready wewe kunipeleka?
Niko ready nakupeleka.
Mhm.
Wewe niambie tu tuende alafu uone kama siendi.
Haya, amka twende unipeleke.
Uko sure officer? Ni sawa tuende.
Uko sure? Amka twende unipeleke.
Lakini niulize aje sasa nikishapeleka alafu hiyo story ulikuwa umeniambia ati Jonte amesema mimi sijui nimefanya nini na yeye, si utakuwa ume nini?
Oh. Mm. Andaitupilia mbali.
Si ndio?
Eh,
Juu wenyewe mi story za Jonte mi kusema kweli Jonte ananiekelea. Vile juu mimi ningekuwa mwizi singekubali nini?
anakuwekelea. Mm.
Singekubali kuleta hizi mali. Unaona?
Uh-huh.
But sasa juu mimi najua mimi ni nani, msee mfiti.
Hata wewe umeona, si hadi umeona.
Wewe ni msee mfiti. Mimi ukinipeleka, wewe ni msee mfiti.
Si si ndio?
Nitaenda nitoe.
So utarabu kesi yangu hapo na Jonte. Hiyo mambo alikuwa amesema yote
Nitairab. Hiyo mambo yote wewe niachie.
haina shida.
Unasikia? Bora uko mzuri kwangu, hiyo mambo yote niachie. Umekuwa mzuri kwangu yenye pako mama leo kwenda kunipeleka itakuwa sawa.
Lakini nitakuwa je sure ati nikikupatia hizo mali utaniachilia niende?
Nitakuachilia, si mi ni mtu nimekuambia kitu nika sikufanya.
Si hivyo, unajua unaweza kuwa unacheza chini ndio ati ndio nini ndio nikupatie vitu alafu ndio upate evidence ya kuniweka ndani.
Eh? Si, kama nikuweka ndani siko na evidence.
Eh?
Si unasema uliuza?
Evidence sasa tunaweza endea tu juu sasa alafu
Si umeuza? So evidence gani ingine nataka kwa mimi wewe kukufunga?
ni
Kama si kukuonea huruma nikuachilie.
mimi niliuza.
Kuna evidence ingine mbali na hiyo?
Hiyo evidence ya kusema ni mimi niliuza ofisa, unajua hiyo sasa ndio hauna bado.
Yeah.
Sasa that's why unaweza kuwa unataka nikupeleke tu uone uhakikishe ni mimi niliuza alafu unishike.
Si.
Mimi sasa ninapata
Hao ni wakina nani hao? Hizo ni cameras ama si kamera?
cameras.
Azirecord au kitu naongea sisikii?
Hapana, si unaweza kuwa unasikia lakini unataka tangible evidence.
Azirekodiwi, sound yako irekodiwi? Ama ni evidence gani ingine nataka kutoka hapo?
Unaweza kuwa unataka tangible evidence. Sasa that's why inafaa tu niassure tu kaa tunaenda huko wenyewe utapata hizo.
Mimi nikikwambia venye umeniambia unanipeleka kunionyesha vitu niende nichukue kwenye uliweka, kwenye uliuza. Unasikia? Mi ni man who keep promise zake. Unasikia? Nipeleke nikuachilie. Na kama unaona ni ngumu haya, mimi usinipeleke na kupeleka station.
Sasa ukinipeleka station zi tu
Sababu wewe unasema sina evidence ya kukuweka ndani.
hapana, station mimi station tena. Si tulikuwa tu nikupeleke, lakini sasa station tena imekuja aje?
Unajua sasa mimi
Hapana, nakupeleka.
naona huyu aende, tutaichukulia station hizo vitu.
Hapana, acha nikupeleke.
Si ndio?
Acha nikupeleke.
Tuichukulie station, si ndio?
Zi, si station.
Sasa mbona uniambie evidence sijui sina ya kufanya nini?
Mimi nataka tu nihakikishie like nikikuonyesha penye vitu ziko unaniachilia hapo hapo niende.
Ndakuachilia.
Hapo hapo. Ai, siko sure.
Hivyo unakubaliana hapo?
Ai, siko sure.
Hauko sure?
Lazima tu make promise fiti.
So niweke promise fit kukufurahisha wewe?
Azi, si kunifurahisha.
Ah, thank you. Tusiende vitu.
Zi cheki ni nataka tu kuwa sure. Juu pia mimi na risk kwenda huko.
Hiyo pesa mlikula na nani?
Hata kula na mtu ni mimi tu.
Eh? Mbona uriski kuziendea?
Eh?
Mbona uriski kuziendea?
Vile penye nilipeleka
Mimi sioni ya huyu jamaa kwenda kuonyesha penye hizo vitu ziko. Cause ni kama anani doubt.
si kukudoubt.
Eh?
Unajua penye nilipeleka bado unaweza pata vitu za watu wengine huko saa za watu wenye nauzanga huko pia vitu za wezi. So unaona
So huyo mama huwa ananunua vitu zenye za wezi zote.
si ati
Huyo mama ako kwa group yenyu, wewe na Jonte.
sasa si umesema utafuta story ya Jonte tena umeanza kusema hapana, nimesema like huyo madhe ananuanga tu vitu ukiwa na vitu zenye unadai kuuza unaweza muuzia, unaona.
Sasa statement yako inakuja mara mbili sasa. Ule mama ni kama mkipata deal. So
Sasa yeye ananunua tu alafu anakupatia pesa. So that's why nataka
sasa niambie saa hizi. Unanipeleka huko?
like ukihakikisha safety
Unanipeleka huko? Safety yako niko nayo.
aje.
Unanipeleka huko?
Unajua huwezi sema tu issue sio hiyo, utaniachilia alafu bado utanikujia alafu na huyo na watu wengine.
Ninakuachilia. Ukinionyesha nakuachilia. Nitakuachilia, sitakufuata. Si utakuwa ushanipea vitu. Kuna cameras hapa.
Ai.
Unasikia?
Hawa wakinikujia kutakuwa na cameras.
Na nimewaambia nakuachilia. Utakuwa nyuma.
Hakutakuwa.
Utanionyesha then utakuwa nyuma. Si umesema nisionyeshe huyo mama kwenye huko?
Sasa atajua atakijua ni mimi.
Atajua aje ni wewe? Na mimi nimeenda pale sitakutaja.
Unaweza ni atajua umekujia vitu gani. Sasa atajua vitu zenye zimemuuzia ni mimi ndo vitu umekujia ni mimi ndo nilimuuzia.
Huyo mama wewe anakujua?
Eh?
Huyo mama anakujua?
Sidhani si eh?
Kama anakujui, kama hakujui una wasiwasi gani hapo?
Hapo kwa kunijia kidogo
Kufungwa na kufurahisha huyo mama gani ya muhimu?
hakuna zote.
Hakuna zote za muhimu. Tuachane na hizo vitu.
Ah, zi naweza ati umesema kufanya nini?
Eh? Tuachane na hizo vitu.
Si sasa kufungwa si ya muhimu tena kufurahisha mama si ya muhimu. Sasa nataka kunifanya aje?
Ah, sasa tuchague gani?
Eh?
Tuchague gani?
Wewe tu unihakikishie safety.
Safety yako nimekwambia niko nayo.
Basi unajua unaweza niambia, unajua kusema safety, at least hata unipatie kama thao 5 niambie chukua hii do, tukifika pale uende utapanda gari uende home, alafu mimi nitashughulikia mambo mengine.
Mambo yako kwenda home na kukula ni wachi.
At least
Si umevaa poa?
mimi sitaki kaa huku, unaona?
Si umekula poa?
Sitaki kaa huku.
Si umelala poa? Nini ingine unataka?
Hapana, nitakaa
Haya, ndakupatia fare ya kwenda penye unaenda.
ungekuwa tu ungeniwekea tu, nipatie tu hadi.
Sawa? Haya, nipeleke ndakupatia.
Sasa mimi si kukula.
Kuna mahali pengi unaweza enda kula. Kuna mahali pengi penye unaweza enda kula, kuna mahali pengi unaweza enda kapua. So wewe chagua.
Zi.
Unanipeleka ama nikupeleka ukae vizuri ukule vizuri?
Wapi?
Eh?
Kukula vizuri wapi?
Usitake kujua nakupeleka wapi sasa, juu umeshanikasirisha.
Si kukasirisha afande.
Eh, mimi naona tufungie biashara kwenda kwa huyo mama, tupatanie kotini.
Mimi
Sasa juu sasa naona watu tutane huyo mama tupatanie kotini.
Zi. Sasa tukipatana kotini bado atadai tu hizo vitu, unaona? Alafu
Haya, nipeleke kwa huyo mama nikuache free.
huu ni madha ako na connections.
Nipeleke kwa huyo mama nikuache free.
Sasa ukinipeleka kwa koti alafu nifungwe, unajua
Hiyo connection ya huyo mama ndio tunataka sasa. Sasa huyo connection ya huyo mama ndio tunataka. Huyo mama utamtajia kotini.
mimi nimekwambia tu kweli, basi twende hivi.
Sawa?
Juu mimi nakwambia tu kweli.
Unanipeleka?
Twende.
Twende.
Sasa juu mi kitu naogopa ni ujue madheni msee mwenye ako na connection, ako na madoo. Huyo ni mtu mkubwa kiplani, unaona? Ni mtu anajuli
Ni mtu mkubwa. Wacha tu tujue ukubwa wake iko wapi.
zi.
Twende unipeleke nijue ukubwa wake iko wapi.
Unajua si hivyo, ni mtu mkubwa.
Barabara ni wapi? Barabara ni gani?
Inakuanga twende. Sawa.
Twende.
Mi kitu nakwambia tu ni mimi nahofia safe, unaona? Huyo madhe akijua ni mimi nimemseti.
Nimekuambia safety yako niko na kuna
Juu hizo vitu mimi ndo nimeuza hapo, unaona? Na kama amenimark, unaona?
twende.
Kama alinimark sasa, alafu atumanishe juu si watu wananijua, watu wengine wanakuanga hapo wananijua.